Mimi nimefurahi sana, nilikuwa tunapita tukiwa na viongozi. Mimi nataka nikuje hapa nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Mnataka nikuje? Tualike mkutano kubwa, tuongee mambo yetu. Mimi nimwambie nyinyi watu ya Kipsigis, rais amedhulumu nyinyi. Amesema nyinyi kazi yenu ni kupiga kura peke yake, ati sio lazima mfanyiwe kazi. Mtu anachagua rais ajengewe barabara, awekewe stima, watoto wasome. Kwani kazi yenu tu ni kupiga kura? Kazi yenu ni kupiga kura? Mumetumika vibaya miaka mingi, si ndio? Pale ile shamba wa Kipsigis wameuawa pale. Na hiyo shamba huyu AORON CHERUYOT wakiwa na rais wamechukua hiyo shamba, wanataka kuweka factory ya miwa. Wa Kipsigis 19 wameuawa pale. Hata rais hakutuma rambirambi kwa hiyo Wakipsigis ambao wameuawa. Hao Wakipsigis ni wa Kenya, mbona wanauawa kama kuku? Kwani ni makosa gani Wakipsigis wamefanya katika Jamhuri ya Kenya? Wanauawa kama kuku, wananyang'anywa mashamba yao. Sisi kama viongozi, imefika wakati tuwatetee jamii ya Kipsigis wawache kudhulumiwa na serikali ya William Ruto na serikali ya UDA. Harambee! Bomet hoye! Bomet hoye! Nataka tukubaliane, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Wacha nione watu ya one term, one term, one term, one term, one term. Tuko na kiongozi wetu hapa, kiongozi maarufu